Mnasema Kenya Kwanza, si namna hiyo? Harambee! Ford Kenya, UDA, ANC. Asante sana. Niseme ya kwamba ya tatu, sisi kama Kenya Kwanza tunaamini ya kwamba ili tubadilishe uchumi wa nchi yetu, lazima tuweke pesa ya serikali kwa mashinani, kwa biashara na shughuli za mwananchi wa mashinani huku vijijini, hapa Saboti. Tukikuza biashara katika mashinani, Kenya itakuwa dhabiti na hakutakuwa na ukora, hakutakuwa na crime katika nchi yetu. Lakini kuna watu wamejifungia Nairobi, wanasema hao ni matajiri na wako na pesa mingi sana, na wao ndio kusema nani atakuwa rais wa Kenya. Sasa sijui kama mmekubali ya kwamba nyinyi ndio mtaamua ama ni wale matajiri wataamua. Ni nani wa kuamua? Ni sisi ama ni nyinyi ama ni wao? Ni nyinyi ama wao? Wanataka kuwapanga, mtapangwa? Hampangwingwi? Hebu ambia mtu ya Azimio hampangwingwi. Ambia mwenzake ule wa Jubilee hampangwingwi. Wawache madharau na mwananchi. Na mimi najua hii kura tunaenda kushinda round 1. Sema round 1. Si mtatupigia kura? Si mtatupigia kura? Sasa tunaomba mtusaidie kwa njia hiyo. Niseme ya kwamba serikali ya awamu ya tano, serikali ya Kenya Kwanza itahakikisha ya kwamba siasa ya utapeli imekwisha. The politics of betrayal, the politics of betrayal must come to an end. Siasa ya kudanganyana ifike mwisho. Siasa ya kutumia viongozi wengine, mtu anajipatia kiti alafu anawaruka, ikwishe. Si namna hiyo? Si mnajua Weta alikuwa mtu ya mkono ya Tinga? Si alimfanyia kazi kubwa sana? Si alifanyia mzee wa Azimio kazi kubwa sana? Huyu Weta na Musalia na Kalonzo. Si sasa mzee wa Azimio amewaruka? Si has betrayed them. Si alitoa Weta kiti ya Senate Minority Leader akapatia ndugu yake James Orengo. Si ni kweli? Si ni kweli? Alafu akasaliti Mudavadi, akaanza kumtukana ati anatuambia yeye huyo mzee wa Azimio ati ahitaji Wetangula na Mudavadi kupata kura za Western. Anasema yeye ako na nguvu, he can ignore Musalia, he can ignore Wetangula na atapata kura za Western na Trans-Nzoia. Atapata. Atapata. Sasa mkimuona mwambie aheshimu Wetangula. Aheshimu nani? Aheshimu nani? Aheshimu nani? Aheshimu Weta. Huyu anaitwa Papa wa Roma. Na tunaenda kumuonyesha. Tunaenda kumuonyesha hii Western, hii dunia ya Mulembe, wadosi wa hapa wanaongozwa na Weta na Musalia Mudavadi. Si namna hiyo? Si mmeamua namna hiyo? Alafu hii ya gavana tupatie Chris Wamalwa ama namna gani? Si ni Chris Wamalwa ama ni yule mtu mwingine wa safari safari? Si ni Wamalwa? Wapi nione kura ya Chris Wamalwa hapa? Jambo la nne. Jambo la nne. Mimi nasema hivi. Ule mzee wa kuzimia ametusoma ujinga. He has taken Kenyans for granted for a very long time. And we do not want the politics of conmanship. Hatutaki matapeli wa siasa. We don't want conmen masquerading as leaders. Miezi miwili imepita. Wewe mzee wa kuzimia ukaenda pale Kakamega ukasema utaongea na ndugu yako ya handshake President Uhuru Kenyatta, na within 2 weeks bei ya fertilizer itatoka 6,000 ikuje 2,000. Si mulisikia Kuzimia akisema hivyo? Si you heard Kuzimia saying like that? Bei ya fertilizer imeshuka, si imepanda hata zaidi? Si saa hii ni 6,700. So we are telling you from Trans-Nzoia, Mr. Kuzimia, stop taking the people of Kenya for granted.
You can cheat some people sometime, but you cannot cheat all the people all the time. Kweli si kweli? Si ni kweli? Alafu jana huyo huyo mzee wa kuzimia akaenda kule Nakuru akadanganya Wakenya tena, akasema ati anaenda kurudisha bei ya chakula iende chini. Si mlisikia hivyo? Mr. Kuzimia, if you are unable to convince your brother in the handshake, President Kenyatta, to bring down fertilizer as you had promised, how can we trust you that you will be able to convince him to bring down the food prices? Question number 2, Mr. Kuzimia, if you are already in the government, because you took over the government, President Uhuru kicked out William Ruto, kicked out Aden Duale, kicked out myself, as Raila was kicking out Wetangula, Mudavadi, and the others. If you are in government, Mr. Kuzimia, why are you waiting for August? Why don't you bring down the food prices today? Si namna hiyo? Si bei ishuke saa hii? Bei ya unga ishuke saa hii? Munataka bei ya unga ingojee mwezi wa 8 ama ishuke sasa? Si ni sasa? Sasa hivi mikono juu wale wanasema bei ishuke saa hii. So stop taking us for granted. Na jameni, heshima sio utumwa. Nimeona jana sasa mmeanza kutukana hata Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Simply because Kalonzo Musyoka has asked very valid questions. Kalonzo Musyoka has said they had an agreement with Mr. Kuzimia. And in that agreement, they had agreed Mr. Kuzimia will not vie in 2022. Now they have started insulting Kalonzo Musyoka. And we tell them to respect former Vice President Kalonzo Musyoka. And if they don't want to work with him, Kenya Kwanza is ready to work with Kalonzo Musyoka. Si namna hii, tutume Weta. Unajua huyu Kalonzo ni rafiki mkubwa wa Moses Masika Wetangula. Tutume Weta, tutume Weta. Trans-Nzoia mnatuma Weta kwa Kalonzo, amlete, alete Kalonzo kwa Kenya Kwanza, washikane na Weta na ma-DVD na Hasla. Kenya Kwanza, mikono juu wale wanasema Kalonzo akuje. Ya mwisho ndio wengine waongee. Si mnataka hata Chris Wamalwa aongee na wale viongozi wengine? Ni nataka niseme hivi leo tukiwa hapa Saboti. We want to say the term of President Uhuru Kenyatta has come to an end. In 4 months' time, he is supposed to retire. We respect the president because we are the ones who helped him to ascend to the highest office in the land. We were led by his deputy, William Ruto. True or false? And all of us helped him. Myself, I was his lawyer. Him and William Ruto, I was his lawyer at the International Criminal Court. He has done whatever he has been able to do. We don't want to judge him, but we want to ask him to retire in peace and leave the country in peace. We are requesting the president, if he wants to continue enjoying respect like the former president Mwai Kibaki, he must stop imposing leadership to succeed him. And we are going to entertain anything from anybody, but we will not entertain a puppet president from anybody, including President Kenyatta. Si namna hiyo? Si mtakubali kiongozi ambaye ameletwa kama kibaraka? Mnataka Uhuru Kenyatta aendelee kutawala akitumia Raila Odinga? Munataka hivyo? So we ask the president to respect the people of Kenya. He should be busy coming to Trans-Nzoia to thank the people of Trans-Nzoia for electing him as president and telling them goodbye. He should go to all the 47 counties and say goodbye. He should go to the East African Community countries and address the parliaments of the East African Community in Tanzania, in Uganda, in South Sudan, Rwanda and Burundi, and tell them goodbye. He has no business roaming around the streets of Kenya Trying to impose a next president of Kenya. The people of Kenya will not accept it. Si namna hiyo? Mnataka Uhuru Kenyatta apumzike polepole na asituletee mradi. Si namna hiyo? Apumzike. Kwa hivyo nikisema harambee, nikisema Uhuru, mnasema home, si ndio? Lakini hii home hataenda peke yake. Tunataka waende na ule mtu ambaye amemsaidia kuharibu uchumi wa Kenya. We want the president to go home with a person who have assisted him, who has aided and abetted the destruction of the economy of Kenya in the last few years. Tunataka Uhuru akipumzika, hata mzee wa kuzimia apumzike. Si namna hiyo? Si walishikana mikono? Hiyo mikono washikane waende naye retire. Ama namna gani? So nikisema Azimio mnasema home, si ndio? Nikisema Tinga mnasema home. Nikisema ndugu ya Tinga mnasema, si namna hiyo? Haya, uko tayari? Azimio! Azimio! Kuzimia! Matapeli! Matapeli! Tinga! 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 Uhuru! Uhuru! Tinga! Azimio! Wacha nione kura ya Kenya Kwanza.
Haya. Sasa wanaofuata nitawaomba wapeane messages zao haraka haraka, kwa sababu tuko na rally ingine kule Moi's Bridge. Wa kwanza nitaita incoming governor Dr. Chris Wamalwa.
Haya, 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 haya. Watu wa Saboti oye! Saboti oye! Saboti oye! Ford Kenya oye! UDA oye! ANC oye! Mumefurahi? Mumefurahi kuona Weta? Hebu nione mikono ya Wetangula hapa hapa. Basi mimi naitwa Mheshimiwa Chris Wamalwa, nimekuwa mbunge wa Kiminini, saizi ni tamu mbili. Wapendwa, tumekuja hapa siku ya leo kuambia ya kwamba sisi tuko pamoja. Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Musalia Mudavadi wako pamoja na Deputy President William Ruto. Mnaunga hiyo? Hebu nione wanasema Ruto, Weta na Musalia. Sisi tukiwa wana Ford Kenya, huyo ni Mheshimiwa Oscar Sudi, makofi kwake. Vile vile tuko na Mheshimiwa Alan Chesang, ndio huyo pia, makofi kwake. Tuko na Mheshimiwa David Kapolomani, makofi kwake. Mheshimiwa Eric Musumba, makofi kwake. Basi nikimaliza, halo, nimeambia Mheshimiwa Joseph Pepela wa Saboti ndio huyo hapo. Mheshimiwa Olendiema ndio huyo hapo. Mheshimiwa Mokusu ndio ule hapo. Mheshimiwa Simba ya Matisi ndio hiyo hapo. Basi munisikize kwa dakika moja. Watu wa Saboti oye! Sisi tukiwa wana Ford Kenya, sisi tukiwa wana Ford Kenya tulifanya kazi pamoja na ule baba. Tulifanya na Raila 2013, tukafanya na Vitendawili 2017. Lakini huyu mzee baadaye hakutupatia heshima, akatupiga mateke. Asante ya punda ni nini? Asante ya punda ni nini? Mjinga akierevuka. Sasa mambo ya vitendawili Luwele, sema Luwele. Luwele, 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 vitendawili, Luwele, Luwele, nyaza. Mumesikia hiyo wimbo? Mmesikia hiyo wimbo? Nataka muimbe mpaka baba asikie, sawa sawa. Luwele vitendawili, Luwele, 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 Luwele vitendawili, Luwele, Luwele, Nyasaye akulinde. Mambo ya Raila tumekataa, tumekataa kama matiti ya mama. Yeye amechezea Mluya, amejidanganya, anasema ni Mluya namba 13.
Alipiga Wamalwa kijana teke, akapiga Wetangula teke, akapiga Musalia Mudavadi teke, akapiga Chris Wamalwa teke. Kuanzia leo sisi tunaungana na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Halo, Mungu akinijalia nikiwa gavana wenu, kitu ya kwanza mimi nataka nifanye, kwa sababu bei ya mbolea imeenda juu, ni kuanzisha fertilizer fund. Ile itakuja isubsidize ndio mkulima apate mbolea kwa bei ya chini. Kitu ya pili, Chris Wamalwa akiwa gavana, kwa sababu mambo ya matibabu iko devolved, ni kuensure ya kwamba tumemaliza ile hospitali ya Referral Hospital na ensure ya kwamba kila sub county iko na hospitali na iko na madawa. Mnakubaliana na hiyo? Vile vile nikiwa gavana, mnajua ya kwamba kuna watoto wengi maskini wale wanatoka familia ya chini. Nikiwa gavana nitaanzisha scholarship program ya kulipia watoto masikini kutoka secondary mpaka university. Halo? Nikiwa gavana vile vile hapa Trans-Nzoia ni kaunti ndogo, tuko na Kenya mzima. Katika serikali yangu, ukiwa Mkalenjin, ukiwa Mturkana, ukiwa Mjaluo, ukiwa Mkikuyu, Kenya yote itakuwa ndani ya serikali yangu. Mumesikia hiyo maneno? Mumesikia hiyo maneno? Na kulingana na the bottom up economic model, tutaanzisha pesa inaitwa Mbegu Fund. Hii ni pesa ya kusaidia wale wafanyikazi wadogo wadogo, ya kusaidia bodaboda wanunue pikipiki, wa kusaidia mama mboga anunue mboga, ya kusaidia wale wa kutengeneza simu ya mulika mwizi. Hiyo pesa inaitwa Mbegu Fund ya kusaidia watu wa chini, in line with the bottom up economic approach, pia watu wainuke waende juu, sawa sawa. Na mimi nikiwa Mkristo nataka mniombee, mniombee nikuwe governor. Mtaniombea? Wangapi wanasema mkono wataombea Mheshimiwa Chris Wamalwa kuwe governor? Na nikimaliza, hii ni ya mwisho jameni. Tunaambia His Excellency President Uhuru Kenyatta, sisi tunamheshimu na tunamuomba ajali maslahi ya mkulima, na katika budget yenye nakuja aweke pesa ya kusubsidize fertilizer, ndio bei ya mbolea ya mkulima wa kawaida bei iende chini. Ya pili, tunaambia His Excellency the President akiretire akienda nyumbani, aachie wananchi wenyewe wachague president wao. Mambo ya project ya Raila, wakulima wananchi wamekataa. Mtakubali project? Mtakubali project? Sisi tunataka president ule amechaguliwa na watu, na uongozi inatoka kwa Mungu. Hata wafanye namna gani, sisi hatutakubali hiyo project. 202 kulikuwa na project, na ilikuwa project ya president. Ilipita ama ilianguka? Silianguka. Vile vile 2022 wananchi hawatakubali project. Wananchi wanataka hustler aende State House, ndinyo nyinyi maisha yenu inulike. Mnakubaliana hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombee Ruto, sawa sawa. Ruto ako ng'ambo na tunataka tumuombee. Nyasaye afanye nini? Amulinde, si ndio? Nikianza hii wimbo mna join, sawa sawa. Nyasaye alinda Ruto, Nyasaye alinda Ruto, vitendawili kabolalecha, anyola Ruto wekhale. Asanteni sana, Mungu amani awabariki.
Sasa tutamsikia Mheshimiwa Pukose, mbunge wa Endebess. Na waheshimiwa muwe wafupi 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 wafupi. Nataka kila mmoja dakika mbili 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 au dakika moja.
Kenya Kwanza, Harambee, Harambee, UDA, Ford Kenya, ANC. Mimi ndakuwa wa kusema kwa ufupi. Mimi nataka kuomba especially iko jamii yangu ambao wako hapa, Na wamekuwa wakikuja kule town, nimeona wakifanya mikutano na jamaa moja ambaye haaminiki. 2013 sisi tulikaa chini na tukatuma wasee waongee na Mheshimiwa Wetangula. Wetangula akakubali, akasema atatupatia nafasi ya seneta. Siku hiyo tukachagua seneta Mzee Ndiema, si ndio? Ule jamaa walipoenda kwa Eugene, Eugene aliwakaranga, si ndio? Sasa saa hizi hata ile watu yetu wamekuwa wakijifanya wako kwa hiyo chama ya Eugene walikarangwa, ama hamuna habari? Ala Mbito si alikarangwa, akadanganywa atakuwa deputy.